Nafikiri tulikuwa wazuri katika vipindi vyote viwili. Mbeya Kwanza kama walivyokuwa Prison walirudi katika bloko ya nyuma, ilicheza kabisa chini kabisa, na siku zote nasema ukicheza na timu kama hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kupata matokeo, lakini tulitengeneza nafasi kipindi cha kwanza, tungekuwa makini tungeweza kupata goli moja au mbili, lakini tumeweza kupoteza nafasi. Na katika mpira mchezo kama mtu anacheza chini sana, nafasi ni chache, unapozipata lazima uzitumie, tuliweza kuzipoteza. Kipindi cha pili tulikuwa wazuri tena zaidi kuliko kipindi cha kwanza, kwa sababu tena ukiangalia wenzetu walirudi nyuma vile vile, tumetengeneza nafasi na hatimaye tumepata nafasi. Katika nafasi moja tu, nafasi nyingi tumetumia moja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu muhimu kwa leo. Nikikwambia naridhika, siridhiki kwa sababu ndio wachezaji tuliokuwa nao na ndio wachezaji ambao naweza kusema kwamba misimu miwili mitatu wamekuwa katika juu sana. Kwa mchezaji kutokea vitu vya namna ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo tuna muda karibu na siku 6 kuweza kuongea nao, kuweza kuwarudisha, kutengeneza kisaikolojia, kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri katika mechi yetu inayokuja. Nafikiri hatukucheza vibaya na tuliweza kuwafungua tu, isipokuwa kwamba tulitengeneza nafasi chache ambazo tuliweza kuzikosa. Kwa hiyo nafikiri hata waliocheza waliweza kufanya kazi ambayo sisi tulienda kuwatuma. Kwa hiyo hawakuwa vibaya, walikuwa vizuri, na ndio maana tuliweza kuweza kushambulia sana kipindi cha pili na kuweza kupata goli hilo moja. Ni kweli, lakini ndio ile nakwambia nafasi, ukiangalia kwenye kona 9 kuna kona kama 3 4 ambazo sisi tumeziwini, mipira ya vichwa ambayo haikuwa target nzuri, ilikuwa kwenda juu. Tungetulia tungeweza kupata matokeo, lakini tutaendelea kuyafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunafanya vizuri katika upigaji wa kona na kuweza kuscore. Mbeya Kwanza walituheshimu na walirudi nyuma wote, kwa hiyo hawakutupa nafasi ya kuweza kupiga mpira mirefu na kudondokea nyuma ya mabeki ili kuweza kukimbia, kwa sababu ukiangalia walikuwa karibu sana na goalkeeper na ilikuwa ukipiga mpira mirefu ile basi goalkeeper inakuwa ni kwake rahisi sana kucheza. Kwa hiyo kiukweli waliweza kufanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo kulikuwa kuna njia rahisi zaidi ya kucheza pasi fupi fupi za haraka ili kuweza kupenya ngome yao kwa mipira mirefu, kwa sababu alikuwa ameziba sehemu zote, ilikuwa ngumu sana kuweza kupita.